Yote niweza kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kuweza kutufanikisha na kuweza kupata ushindi kwenye mechi kama hii. Na kusema kweli, kama nilivyozungumza, sisi tumeingia na game plan ambayo tulikuwa tunajua kabisa tunaimaliza kipindi cha kwanza. Na siku zote unapokuwa mkubwa na mdogo, mdogo ni rahisi kumsoma mkubwa kuliko mkubwa kumsoma mdogo, kwa sababu mkubwa anapokuwa na mdogo always anakuwa ana underrate, yani anamuona kama bado mdogo ajui. Sasa sisi tuliingia na game plan ambayo ilikuwa tuzime katikati na kitu ambacho tumefanikiwa. Ndio maana kipindi cha kwanza tukawa tumetengeneza chances na tumeweza kupata goli. Lakini kipindi cha pili kidogo tulikuwa kidogo hatukuwa katika kipindi kiwango kizuri, kwa sababu Simba walikuwa wanakuja kwa nguvu na walikuwa wanacheza kama team na of course walikuwa wanajaribu kupush zaidi kuweza kusawazisha, na matokeo yake akapata penalti kwa sababu haikuwa halali na penalti yenyewe kwa bahati mbaya ikawa imetoka. Lakini kwa ujumla mechi kwangu ilikuwa ni very tough, na kama mnavyojua timu yetu inaundwa na vijana wadogo wa Kitanzania wazalendo, na pia benchi letu la ufundi lina wazalendo. Kwa hiyo it was made football made in Tanzania. Kwa hiyo tumecheza na timu ambayo of course ina professionals na nini, so we feel proud na wachezaji wetu wanaweza, wakiwezeshwa wanaweza. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya. Tunasubiri sasa tujipange na mechi zijazo ili tuweze kupata matokeo mazuri kama haya. Lakini kwa ujumla game ilikuwa tough. Kipindi cha kwanza tumecheza sisi, kipindi cha pili wamechukua wenzetu. Ndio mpira, huwezi kushambulia toka mwanzo mpaka mwisho ukashambulia wewe tu. Lakini vijana wamejitahidi kuweza kuprotect goli na tuweza kufanikiwa. Namshukuru Mungu.
Maswali?
Kwa mimi nitakuwa na swali moja tu. Zungumzia tukio ambalo limefanya timu yako kucheza pungufu.
Kulitokea na sintofahamu kwenye penalty pale, kwa sababu haikuwa real penalty, kwa sababu hata sisi tulipata tukio kama lile, lakini refarii hakuonyesha kitu chochote. Sasa wachezaji wali react, na kwa sababu sisi hatukuwa na mamlaka kuingia kiwanjani, kwa hiyo tukaa nje. Otherwise lile tukio lisingetokea kama tungeweza kwenda ku rescue situation, kwa sababu wachezaji wangu walipanic baada ya kupigwa penalty ambayo haikuwa halali, na kama ingekuwa halali tusingekuwa na ubishi wote. Kwa hiyo kumetokea na tatizo la uamuzi wa mwamuzi ndio umeleta ile tafrani, lakini ni mchezaji wangu namtegemea, na mchezaji ambaye huwa hapati kadi, na mchezaji ambaye ana very discipline. Nadhani first time kupata kadi nyekundu, lakini nasikitisha sana, lakini ndio hivyo, na imetokana na reaction iliyotokea wakati wa incident ambayo imetokea haikuwa halali.
Ni mchezaji ambaye ulikuwa unamfundisha before, ni nini pale kilichotokea hapo
Swali lingine?
Kwamba
kwa opponent in terms of discipline?
yeah.
Was you deserve to be red?
Yeah, yeye nasema ni kijana mdogo. Wakati hata nilipokuwa kwa Ruvu mara ya kwanza, wakati nimefundisha kipindi cha nyuma, alikuwa ni kijana mdogo ambao walikuwa wanakuwa groomed kuja kuchezea timu. Kwa hiyo amekulia pale na amezoea pale, na mechi za msimu uliopita amecheza akiwa pale. Na nimekuwa nimemkuta akiwa pale yuko katika kiwango bora kabisa. Hata mechi iliyopita nafikiri alifunga goli hapa la KMC. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anainukia, ni faida kwa taifa kwa sababu anaweza akasaidia hata kwenye national team. Sasa ile reaction imemfanya panic waweze kusukumana, lakini incident ya watu kupata kadi pale haikuwa kwake yeye. Wangekuwa wachezaji wengi hata wa Simba wangepata kadi nyekundu, lakini refarii hakuona kwa sababu ameona rangi ya blue, nyekundu kuiona, basi tunamwachia refarii.
Swali lingine? Coach, shukrani.
Yeah.